Wanawake zaidi ya 300 waliokumbwa na changamoto za kukakamaa sehemu mbalimbali za mwili au kupata majeraha makubwa yaliyosababishwa na vitendo vya ukatili, ajali, maradhi mbalimbali ndani ya miaka 9 wamerejeshewa tabasamu kupitia upasuaji wa bure wa kurekebisha mwili uliotolewa na hospitali ya Aga Khan. Mwaka 2024 pekee wanawake 27 wamefanikiwa kupata huduma hiyo ya upasuaji ambayo ilifanyika kati ya Novemba 29 na Desemba 6 mwaka huu. Akizungumza Desemba 6, 2024 jijini Dar es Salaam katika mkutano wa waandishi wa habari, daktari bingwa wa upasuaji na mkuu wa idara ya upasuaji wa hospitali ya Aga Khan, Dr. Athar Ali, amesema vitendo vya ukatili wa kijinsia, ajali, maradhi kama saratani vinaweza kusababisha majeraha yanayoathiri viungo na kusababisha ulemavu. Amebainisha kuwa kutokana na ongezeko la wagonjwa wanaohitaji huduma hiyo, hospitali inatarajia kuanza kutoa huduma mara mbili kwa mwaka badala ya mara moja kama ilivyokuwa hapo awali.
The aim of this program is to transform the life of the women and children who are the victims of burn, domestic violence, and injuries. And these women end up having functional deformities. They cannot work, they cannot go to school, they cannot carry out their daily life activities. So through this camp, we provide them a reconstructive surgeries and transform their life to bring them back to the society. So this is the cause of this program. In the last 9 years, we have almost 9 camps we have held. More than 300 patients have been benefited through this camp. This year we have done 27 patients. The other aspect of this program is the capacity building and training of young surgeons of the next generation. So I will leave that to Dr. India to discuss later. But through this, you and all of the community, I invite all of the individuals, society leaders, community leaders to come forward and support this initiative, which is to transform the life of young women and children in Tanzania.
Naitwa Dr. Aidan Njau, ni daktari bingwa wa upasuaji nikiwa katika idara ya upasuaji kwa Aga Khan Hospitali. Kama ilivyoelezwa hapo awali ni kwamba zoezi hili tumelianza tangu mwaka 2016 na mpaka sasa hivi hii ni kempu karibu ya 9 sasa, na tumekuwa tukipata uzoefu wa kutosha. Na tulianza taratibu tukaanzia kuchukua watu ambao wagonjwa ambao ni kutoka Dar es Salaam, lakini kwa sasa hivi tunachukua Tanzania nzima ikiwa ni pamoja na ndugu zetu kutoka Zanzibar. Kwa kipindi hiki au kwa kampu hii ya 9 tumeweza kufanya upasuaji wa wagonjwa 25 na ni wagonjwa wengi kwa siku 5 ambazo tumefanya upasuaji huu, ikiwa ni pamoja na kuhusisha mabinti zaidi ya 10. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni namba kubwa, na nataka mfahamu ndugu waandishi wa habari kwamba tunapochuja au tunapotafuta watu hawa, tunatafuta wale watu ambao wameumia kwa kiwango kikubwa sana. Kwa mfano kipindi hiki tumeweza kufanya upasuaji ambao ni mzuri sana. Kuna mtu ambaye alikuja ameungua, anakuja mikono imejikamata, anakuwa kama vipapatio vya kuku vimejikamata. Na tumeweza kufanya upasuaji huo, sasa hivi viungo vyake vinaenda vizuri kabisa na kila kitu, na anaweza akatumia mikono yake vizuri. Lakini pia tumeweza kufanya upasuaji kwenye titi ambapo lilikuwa limeharibika vibaya sana na kila kitu. Nipo amini ile chuchu na ule mduara tunaita nipple areola complex ulikuwa umeharibika, lakini tumeweza kurudisha standard inafanana kabisa na ile nyingine, na mgonjwa huyo amepata matumaini makubwa sana. Kwa hiyo ni upasuaji mkubwa, na nataka pia mfahamu kwamba watu wengi hawa ni wale ambao wanatokana na ajali barabarani au fujo na matatizo yanayotokea kwenye majumbani kwetu, kwa maana ya domestic violences, Kuna ajali za moto na wengine pia wale ambao wanatokana na matatizo makubwa, kwa mfano labda amepata saratani ya titi au ziwa ikapelekea kwenda kuondolewa ziwa hilo. Kwa hiyo huwa pia tunajaribu kuwarekebisha, kuwatengenezea namna ya titi kutoka kwenye mwili wake mwenyewe au kwenye kiungo kutoka sehemu nyingine au kwa chombo kingine kutoka nje na kukiweka pale ambapo kinaonekana kama titi. Hatuwezi kumweka kama vile ambavyo Mungu alimuumba, lakini tunamrudisha katika hali ambayo yeye mwenyewe inamsaidia na kumtoa katika kule kunyanyapaliwa. Tufahamu kwamba kina mama wanapata matatizo makubwa sana, na ndio maana programu hii inadili zaidi na kina mama na wanawake, kwa sababu hawa ndio mashine katika jamii. Bila kina mama jamii haiwezi kusurvive vizuri, na sisi wanaume tunajifahamu kwamba kila kitu tunamwachia mama pale nyumbani. Kwa hiyo mama anapopata matatizo yoyote, kwa mfano anapata matatizo kama haya, anaanza kunyanyapaliwa, anashindwa kufanya shughuli zake za kama za kawaida, viungo haviko vizuri na kila kitu. Na mfahamu kwamba nikiongelea neno kunyanyapaliwa ni kwa uzito mkubwa. Mtu anaweza kufika mahali hawezi kwenda msikitini, kanisani au sokoni na kufanya shughuli nyingine. Kwa hiyo tunapojitahidi kuwarudisha watu hawa katika hali zao za kawaida, zinawarudishia matumaini na uzima, na hasa katika kauli mbiu yetu ya mwaka huu ambayo ilikuwa ni kwamba kwa kiwango kikubwa lazima tuwasaidie kina mama na maisha yaendelee. Ndio ilikuwa kauli mbiu yetu kubwa kwa mwaka huu na tumefanikiwa. Katika mchakato huu kama mnavyoona ni kwamba tunakuwa na jopo la madaktari wenzetu ambao tumekuwa nao kwa muda wote huo, kama Dr. Pusic ambaye anatokea Marekani na wengine wanatokea sehemu za Ulaya na wengine wanatokea Canada. Kwa hiyo wanatoka sehemu mbalimbali. Tunatengeneza timu, lakini pia tunajumuika na wenzetu kutoka Muhimbili kama mnavyomuona Dr. Mrema hapo ataongea baadaye. Na hii yote ni katika kusaidia Watanzania. Hawa wenzetu wanapotoka Ulaya, madaktari wenzetu wanakuja na vifaa ambavyo ni vya hali ya juu sana na vya kisasa, vinakuja kuwasaidia Watanzania ambao wamedhurika kwa hali kubwa, lakini wanarejeshewa matumaini, na zoezi hili linafanyika bure, hatuchaji chochote, na mgonjwa huyu analipiwa matibabu ambayo ni bure, atakaa hotelini bure, na atapata pia usafiri wa kutoka na kurudi alikokuwa akiishi bila yeye kuingia gharama yoyote. Na hii yote ni kwa msaada ya watu wema ambao wanajitolea. Nimepata makampuni na watu wengine binafsi ambao wametusaidia na kwa siku zote wamekuwa wakitusaidia katika kudonate, kutoa pesa au kutoa mchango wowote wa hali na mali katika kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanyika. Na tunaweza kuwa ni mashuhuda na si wenyewe ni mashuhuda kwamba kwa kiwango kikubwa Watanzania wameanza kuwa na uelewa na mwamko, na kila tunapokuwa tunatoa taarifa kwamba tunaanza hili zoezi, manake huwa tunafanya mara moja kwa mwaka, tunapata watu wengi ambao wanajitokeza kuja kuomba msaada waweze kufanyiwa matibabu haya. Lakini kuna kitu kingine ambacho kimeshasemwa na mimi nitakiongezea hapo kwamba tunanufaikaje? Tunanufaika tena zaidi ya hapo. Madaktari hawa wenzetu wanapokuja wanakuja na ujuzi tofauti, kwa hiyo wanakuja wanatuachia huo utaalamu au huo ujuzi, na kuna vingine pia ambavyo na wao wanavipata kutoka kwetu wanaondoka navyo. Lakini hiyo haitoshi, kwamba huwa tunapata muda pia ya kwenda kuwatembelea na wakati mwingine kwenda kukaa kwa kipindi, kwenda kujifunza, ikiwa ni pamoja na kuongeza utaalamu kwenye vichwa vyetu huko waliko Marekani, Canada na sehemu nyingine. Tunakaa kwa muda na tunapokuwa tunarudi na elimu kichwani ambayo inakuja kuwasaidia Watanzania wenzetu.
Na hii yote pia tunakokwenda tunapata msaada, na wakati mwingine pia hata wao kule wanakuwa wanatusaidia kufahamu kwamba kwenda kusoma nje au kwenda kukaa kwa muda nje sio kitu kidogo, kina gharama kubwa. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, na nyinyi napenda kuwashukuru sana, mmekuwa na mchango mkubwa sana katika kufanikisha zoezi hili tangu tuanze. Mmeweza kuchangia kutoa taarifa kwa Watanzania na Watanzania wakapata taarifa hii mpaka sasa hivi wanafikiwa mpaka wale wa level ya chini ambao tunaona kwamba wanatutafuta na wanakuwa na mwamko wa kuja kupata matibabu. Nawashukuruni sana na napenda kuwaambia tena kwamba kwa kweli kwa zoezi ambayo tumelifanya safari hii tumefanikiwa. Tumefanya operation kubwa na za kisasa kabisa kama hiyo ndio waambia ya titi kulitengeneza vizuri ambapo lilikuwa limeharibika kabisa. Na huyu mtu amerudi, ukimwangalia leo the way anavyochekelea, hata hiyo tabasamu alikuwa hana kabla ya hapo.
Mimi naitwa Dr. Edwin Mrema, ni daktari bingwa upasuaji rekebishi na upasuaji wa urembo kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili. Nafikiri mengi yameongelewa, sitataka kurudia yote aliongea Dr. Arthur, Dr. Njau na Dr. Andrea. Lakini hii ni faida ya wote tuliokaa hapa mbele na hizi taasisi zinavyoshirikiana. Ni mpango ambao umeanzishwa na serikali wa PPPP ambao ni Private Public Partnership, na hii inaingiza entity zote kati ya private, public na ushirikiano kati ya hizi taasisi Muhimbili National Hospital, Reconstructive Women International na Aga Khan Hospital Dar es Salaam. Na tokea tumeanza 2016, karibu miaka 9 iliyopita, wakati huo katika nchi yetu tunajua kwamba Tanzania ina population kubwa na hatukuwa na wataalamu wa aina hii ambao ni wataalamu wabobezi katika operation za operation rekebishi. Na tokea huo muda umeenda mpaka sasa hivi ni karibu miaka 9 baadaye, na tunaongea kwamba hatukuwa na daktari yote wa aina hiyo. Lakini mafanikio yamepatikana kutokana na mchango mkubwa ambao umefanyika katika Wizara ya Afya, Hospitali ya Taifa Muhimbili, na ushirikiano huu ambao tunapata wataalamu kutoka nje. Tayari tumeweza kuwa na madaktari karibu 9 ambao wameshabobea katika taaluma hii. Na kikubwa ambacho vile vile mafanikio mengine yamepatikana kwa sababu wataalamu hawa wanatengenezwa hapa hapa nchini katika chuo chetu cha Muhimbili University of Health and Allied Sciences. Na kama Dr. Andre alivyosema, kuna wanafunzi ambao tayari sasa hivi nao wako katika mafunzo, katikati ya mafunzo yao. Kwa hiyo baada ya miaka 2 au 3 ijayo watakuwa nao wanamaliza program zao, na tutakuwa tunaendelea kupata wataalamu wengi ambao wataendelea wanatoka pande nyingi za Tanzania ambao wataendelea kwenda kutoa huduma kwa wagonjwa ambao ni wengi ambao wanahitaji huduma hizi. Na sasa hivi zinapatikana, lakini bado kwa ufinyu kidogo, lakini tunamshukuru Mungu kwamba kuna hatua zimefanyika na zinaendelea kufanyika na wataalamu wanazidi kupatikana. Kwa hiyo katika programu hii kama tulivyosema ni kwamba wahusika wakubwa ni wagonjwa wote ambao wamepata madhara ambayo yanatokana na ajali za barabarani, matatizo ya moto, na hata ambao walipata saratani za sehemu mbalimbali, sio za matiti peke yake. Unaweza kupata kiungo chochote, mkono, mguu, mgongo, kichwani. Zote hizi ni huduma ambazo taaluma hii inatoa. Na mpaka sasa tuna kama alivyosema, namba ambazo zimefanyika ni namba kubwa, lakini sio kwamba taasisi peke yake inatoa, vile vile na hospitali nyingine kama Hospitali ya Taifa Muhimbili nayo inatoa hizi huduma kwa wingi wake, na zitaendelea kuwa kutolewa sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa kusema hayo, napenda kushukuru Aga Khan Hospital kwa kutoa Facility zao kutumika katika hii program. Na vile vile tumshukuru Dr. Andrea na timu yake, Tony na Tina and the rest of the team of the Reconstructive Women team, kwa kutuletea ujuzi wao Tanzania. Na kikubwa hapa ni kujenga ujuzi kwa wataalamu wa Tanzania na kubadilishana uzoefu na kupata ujuzi. Kwa hiyo kwa kupitia ushirikiano huu tunaweza kujiongezea wenyewe ujuzi na kupata mafanikio ambayo tumeshapata mpaka sasa hivi.